Fama yafuhu al-abdu illa muhasabun alayhi, hakuna ambalo atalizungumza mwanadamu isipokuwa lile analolizungumza mwanadamu huyo anafanyiwa hisabu nalo juu yake. Walidha, na kwa ajili hiyo, amara nabiyu sallallahu alayhi wasallama, ametoa amri Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, biqauli lkhairi au bisamti, mwanadamu awe na sifa ya kuzungumza maneno ya kheri, na kama hana maneno ya kheri ni bora mwanadamu huyo aweze kunyamaza. Kwa nini? Anapokwenda kunyamaza kama hana maneno ya kheri, kuna mlinda na kumuhifadhi yeye na kumuepusha yeye kuepukana na maneno mabaya. Lau engeyazungumza basi engekwenda kuhukumiwa nayo siku ya Kiyama na Allah jalla fi'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa ana sifa ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, falyakul khaira, na ayaseme maneno ambayo ni ya kheri, au liyasmut, au anyamaze kama hana maneno ya kheri ya kuyazungumza. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6138, Muslim kaipokea kwa nambari 47. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika kitabu chake Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 75. Waman taammala hadha alhaditha, na yoyote ambaye ataweza kuizingatia hadithi hii, alima khuturata fuduli lkalami wa laghwa alhadithi, atakwenda kujua ukhatari na hasara ya kuzungumza maneno ya kipuuzi na yale maneno ambayo kwamba hayana faida kwake mwanadamu. Wa anna lisana, na hakika ya ulimi wa huyu mwanadamu, imma an yantika bikhairin, imma utamke maneno ambayo ni ya kheri, wa imma an yuhbasa anil kalami sharri, imma ulimi huu uweze kudhibitiwa na kuzuiwa usiweze kuzungumza yale maneno ambayo kwamba ni ya shari. Wayuwadihu dhalika hadithu Muadh radhiyallahu anhu, na inaweka wazi juu ya jambo hilo hadithi ambayo ni ya Muadh, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, akhadha bilisanihi, siku moja aliweza kuushika huu ulimi wake, waqala, na akamwambia Muadh, kuffa alaika hadha, ewe Muadh, dhibiti na uzuie kiungo chako hiki. Wa ashara ila lisanihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaishiria au kutoa ishara katika ulimi wake. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameutoa ulimi wake na akiwa ameushika anamwambia Muadh, kuffa alaika hadha, zuia kiungo chako hiki. Wa ashara ila lisanihi, na Mtume akatoa ishara katika ule ulimi wake. Maana yake Mtume alikuwa amekishika kiungo chake cha ulimi. Qala ya nabiy Allah, Muadhi akasema, ewe Mtume wa Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, na hakika yetu sisi tutakwenda kuhukumiwa Kwa kupitia yale maneno ambayo tunayoyazungumza, ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema, thakilatka ummuka ya Muadh, umkose mamako ewe Muadh. Sio kwamba anamuombea maangamivu. Haya ni maneno ambayo Waarabu wanapoyasema huwa anakuweka tayari ujumbe unaokuja baada ya maneno haya ni ujumbe mzito. Anamwambia umkose mama yako ewe Muadh. Wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, na je, watu hawatotiwa motoni kupitia nyuso zao hizi isipokuwa ni kwa yale ambayo kwamba walioyachuma kwa kupitia ndimi zao. Watu kuingia kwenye moto wa Jahannam, Mtume anamfahamisha Muadh ya kwamba wataingizwa ndani ya moto wa Jahannam kwa kupitia yale ambayo yanayotoka katika ndimi zao. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3973. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 5136.